Ya, ndugu waandishi wa habari, tunaendelea na operation ya kukamata wale waliokaidi kuhama kwenye hili bonde la mto Msimbazi. Kwa toka tarehe 15 mpaka leo tumekamata jumla ya watu 15, wamehojiwa, wamechukuliwa maelezo yao na ndugu yetu ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala ameeleza maelezo yake. Kwa hiyo kimsingi wale 15 tuliwakamata, tunaandaa jarada na mwisho wa siku tutawapeleka mahakamani. Kwa hiyo nitoe wito na nielekeze kwamba wale walioko kwenye mabonde ya mto Msimbazi wanajua kabisa kesi hiyo ilikwenda mpaka Mahakama Kuu na ikaamuliwa. Kwa hiyo ni swala kubwa la kuondoka kwenye yale mabonde ambayo ni hatarishi. Wasipofanya hivyo, kimsingi ni kwamba tutaendelea kuwakamata na kuwapeleka mahakamani. Hata hao ambao tumewachia kwa dhamana, tumewapa muda, watakuja kuripoti baada ya upelelezi kuwa umekamilika, tutawapeleka mahakamani. Lakini kimsingi jambo kubwa hapa ni la utii wa sheria bila shuruti. Si jambo jema sana kwenye swala ambalo ni maisha yako mwenyewe. Vyombo vya dola vinataka uendelee kuishi kwa amani na utulivu, unakataa, unataka mpaka ukamatwe upelekwe mahakamani. Lakini kwa sababu ni kazi yetu ya msingi, wale ambao bado wanang'ang'ania kule ndani pamoja na kubomolewa majumba yao kama alivyoelekeza mkuu wa mkoa, lakini kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanakamatwa na kupelekwa mahakamani. Lakini wale ambao wako tayari kutii sheria bila kushurutishwa, ni vizuri kwa kweli wakaondoka, maeneo yanafahamika. Lakini baadhi yao waliokamatwa ni mmoja anaitwa Mohamed Abdalla Hatib, Mwanaidi Mwinyimvua, watatu Kuru Anton, wanne Mwanahamisi Doto of Ali pamoja na wenzao, jumla yao idadi inafika 15 na operation yetu bado inaendelea. Tumeelekeza ma-OCD wote wanaopita huo mto Msimbazi unaopita maeneo yao kuhakikisha kwamba hao wanaokaidi wanakamatwa. Lakini pia nizungumzie swala la ulinzi shirikishi. Jana nilikuwa kwenye mkutano kule Tegeta A, maeneo ya Goba. Wote tunajua umuhimu wa vikundi vya ulinzi shirikishi na vimefanya kazi kubwa na nzuri sana ya kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Lakini kumejitokea baadhi ya watu wachache ambao wanatia mgomo, hawafanyi yafuatayo: hawako tayari kushiriki kwenye ulinzi wa umma, kwa maana kwamba kushiriki moja kwa moja, akapangiwa naye ratiba na mwenyekiti wa serikali za mtaa, akawa anashiriki angalau mara moja kwa wiki. Lakini pia hawataki hata kuchangia kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya kusupport wale vijana wetu ambao wanafanya ulinzi ule. Ndugu zangu, tuelewe kwamba jeshi la polisi tuko wachache, maeneo yetu ni makubwa, kwa swala la ulinzi wa umma ni la msingi sana. Lakini sheria pia ipo. Wale ambao hawataki kufanya hivyo, hawataki kushiriki na wenzao kwenye ulinzi kwenye mitaa yao chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, basi tuishaagiza, sheria zipo, wakamatwe na wapelekwe mahakamani. Lakini una sababu gani ya kusubiri ukamatwe na kupelekwa mahakamani kwenye ulinzi ambao ni kwa faida yako mwenyewe pamoja na familia yako? Lakini pia tuna tukio la kukamatwa kwa watuhumiwa watu wa wizi wa magari. Kuna baadhi ya watu watatu wamekamatwa na magari mawili yamekamatwa. Gari lilokamatwa ni namba T368 DCH aina ya Land Cruiser Prado, hii iliibiwa siku za nyuma. Lakini pia kuna gari lenye namba T662 CHB, hii ni Toyota Carina, nayo iliibiwa, nayo imekamatwa pamoja na watuhumiwa watatu. Kwa hiyo timu yetu ya kupambana na wezi wa magari inaendelea vizuri sana, lakini niseme bado nasisitiza tu kwamba gari ni kitu chenye thamani. Huna sababu ya kumwamini mtu yote katika gari lako, aidha kupeleka gari garage au kuosha gari yako au vinginevyo. Hakikisha kwamba unalitunza gari yako.